Chanzo ni badie, chanzo ni badie, kila kitu ni badie, badie. Chanzo ni badie, chanzo ni badie, kila kitu ni badie, badie.
Halo? Eh. Wapi wapi? Saa ngapi? Ah, okay. Poa poa.
Uko poa?
Fresh.
Mbwa wako ninaye kama nilivyokueleza kwenye simu, lakini kuna kitu kimoja nilikuwa nataka unifanyie ili nikurudishie mbwa wako kama kweli utahitaji kumpata yule mbwa tena.
Kitu gani hicho?
Kuna mtu mmoja ni mbishi kutoa pesa zangu. Sasa nilikuwa nataka wewe uende kunichukulia pesa zangu kwake. Usiwe na wasiwasi, sio ishu yoyote ya magendo, ni kwenda kuchukua tu pesa. Ondoa shaka kabisa. Ukifanikisha uje uchukue mbwa wako.
Okay, mi nitaaminije na nitahakikishaje kama mbwa wangu yuko salama?
Tenda utamuonyesha huyu mbwa. Mbwa yuko salama, wala usiwe na wasiwasi kuhusu mbwa. Kiasi cha kufanya hiyo kazi, alafu upewe mbwa wako. Au unasemaje?
Okay, nipo tayari kuifanya hiyo kazi, lakini nihakikishie ninaporudi unaona nikabidhi mbwa wangu. Tafadhali nimkute akiwa salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Andy.
Mimi naitwa Mr. Donald. Wewe cha msingi fanya kazi, uje uchukue mbwa wako. Hamna wasiwasi. Atakupa maelezo yote huyu bwana.
Sawa.
Sawa eh?
Yes, hello?
Sasa imekuwaje?
Oh my God, nimesahau, nitakuja baadaye.
Mi sijawahi kuona baba anasahau siku ya mtoto wake ya kuzaliwa. Sawa.
Ah, okay, poa. Laurent,
Ndio.
nina tatizo limetokea. Sasa nimesikia kama wewe ni mshauri mzuri na ulikuwa unataka kazi ya kuwa mshauri wangu.
Hujakosea kabisa mkuu wangu, hujakosea kabisa, hujakosea.
Najua kesi ya mbwa ikoje.
Najua.
Kuna mtu nilimwachia afanye kazi yangu, alafu akishaifanya nimrudishie mbwa wake.
Naipata kabisa.
Sasa mtoto kampenda yule mbwa.
Mtoto wako yani.
Ndio, Nicholas alifungua kioo cha gari, mwanangu akamuona yule mbwa akampenda, na sikashindwa kumnyima, ikabidi nimwache.
Ndio maana bosi nilikwambia kwamba unapofanya usaili wa kutafuta mabodyguard, msome mtu, sio kila mtu unamwamini atakutia hasara. Asa angalia, hii ni hasara kubwa.
Sasa embu niambie, nitafanyaje kumchukua mbwa bila kumuudhi mwanangu? Unapotaka unishauri nione
Ah, ese bosi, hichi ni kitu kidogo sana.
kitu kidogo.
Unajua yule mtoto ubongo wake ni mdogo. Mtafutie zawadi nzuri ambayo itaweza kumshawishi akachukua ile akamwacha mbwa. Sababu yule mbwa siku anaweza kuja kumng'ata, pia ukapata hasara nyingine. Wewe uone hapo kuna utata utakuja kupata utata mwingine hapo.
Mtoto ana vitu vingi sana pale ndani. Ushauri mwingine?
Basi unajua mbwa huwa anaumwa. Kama vipi, mchukue dokta uje naye, umtie sindano pale, ufanye anaumwa, uondoke naye.
Hilo hapana.
Mama yake atajua kama nimefanya kitu kama hicho na haitoniletea picha nzuri. Ushauri mwingine?
Basi nilikuwa naona kama vipi yule mtoto wako mtie hata sindano ya usingizi ili akija kuamka.
Sindano ya usingizi?
Yeah.
Hebu endelea nikusikie.
Kama bosi unaona sindano ya usingizi.
Okay, ushauri mwingine?
Basi bosi, ngoja natafakari. Nitakupa jibu. Nitajua tunafanyaje na cheo swala bosi wangu.
Sawa.
Nikusindikize labda.
Hapana. Asante.
Bosi, chai.
Wenda. Hapana, hapana. Baadaye labda.
Naondoka bosi wangu.
Maliza. Maliza, ua. Ua. Safi. Safi sana.
Mtu mwenyewe ndio huyo hapa.
Safi sana.
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Freshi. Poa.
Sisi tumekuja kuchukua mzigo.
Maliza. Maliza, maliza huyo. Mzigo. Ah, mzigo. Kama mnataka mzigo, aingie ulingoni.
Aingie ulingoni?
Aingie ulingoni.
Aingie ulingoni? Kivipi?
Aingie ulingoni. Mzigo nitapatia tu.
Ingia ulingoni. Kampige.
Yetu bwana. Tupe mzigo wetu tuondoke.
Wape mzigo. Huyu nani?
Kama nilivyokuambia basi, sawa? Ufanye hivyo hivyo. Sitotaka uniletee habari zako zile, mara sijui imekuwaje, mara sijui imekuwa vipi. Endi, mambo vipi bwana?
Safi safi.
Uko fresh?
Nipo fresh.
Mbona ulienda naye simuoni?
Mi nadhani nilituma mzigo na sio mbwa.
Nimependa jibu lako. Mzigo
Badi iko wapi?
Badi nani?
Badi ni yule mbwa wangu.
Ah, okay. Kumbe yule mbwa anaitwa Badi. Nilikuwa sijajua hilo. Ah, yupo. Usio na wasiwasi. Mzigo kwanza. Safi. Safi sana. Sasa halo. Upo nyumbani? Kuwa na shida na yule mbwa mara moja. Kuna sindano inatakiwa pigwe hapa. Eh? Nani kamchukua? Hapana, mimi sijatuma mtu aje amchukue huyo mbwa hapo. Umesema ni nani kamchukua? Ah, okay. Sikiliza. Nampigia mwenyewe sasa hivi simu, wala usihangaike naye, sawa? Usiwe na wasiwasi, mbwa wako yupo.
Ina hesabu hiyo wadada. Hapa pesa tu. Yaani huyo wewe mpakate. Hana viroboto. Hana viroboto. Wengine waliletwa mjini ambao wanakuja kufanya kazi madukani, wanakuja kukata nyasi. Mambo ndio haya. Huu mzigo mwingi. Bosi.
Wewe ni nani ambaye amekutuma uende ukamchukue yule mbwa pale nyumbani kwangu?
Yule bwege mimi ndo nimemfundisha kila kitu. Hawezi akawa mshauri wako. Mimi ndio nimemfundisha, aliniambia hali halisi. Sasa mimi nikaamua nifanye kwa vitendo. Nikaenda kumchukua mbwa moja kwa moja. Huwezi kuwa na mshauri kama yule. Atakupa ushauri gani?
Naona sasa umenizoea kiasi ambacho umeanza kufanya maamuzi yako wewe mwenyewe.
Mbwa mimi nipo naye.
Sawa, uko wapi sasa hivi kwangu?
Mimi Nipo Leaders hapa, utanikuta nimetulia mimi mwenyewe na kula upepo.
Nakuja hapo sasa hivi.
Okay, hamna tabu. Nipo naye hapa mkuu.
Kijana mpumbavu sana. Vipi, upo poa?
Mi niko njema.
Sawa sawa. Kuna swala nilikuwa nataka tuongee. Kwa nini usije kufanya kazi kwangu? Nitakupa cheo kikubwa, utakuwa kiongozi wa hawa wote hawa.
Nadhani nilichofuata sasa hivi ni mbwa wangu. Haya masuala mengine nitayafikiria.
Piga naye tu kama upo Ulaya.
Tunamchelewesha kaka wa watu.
Mimi sio kaka wa watu, mimi ni kaka wa pesa.
Oh, mbwa mzuri sana kaka. Sorry, tunaweza kwenda kupiga naye picha hapo nyuma?
Bila shaka pesa inasema.
Asante. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Bade.
Badi.
Yeah. Mliwajua mbwa wa kizungu au bila kukutana sisi wajanja wa mjini?
Badi.
Wadada wa mjini bwana wanaweza wakawa wamevaa vizuri, kumbe wadangaji. Wanaweza wakaacha mbwa alafu mzigo wa pesa akaondoka nao. Ah, we dada. Ah, jamani, kama hela hawana si wangesema mimi jamani. Kama hela hamna ungesema. Mbwa wa watu ule jamani. Hey. Saa kama hela hamna wangesema. Mwenye mbwa wake anakuja. Eh. Da. Huh. Bad. Ah.
Inaonekana huyu mbwa ana historia kubwa sana katika maisha yako. Unamjali sana.
Nadhani utakuwa hujanielewa. Huu sio wakati wake. Ikifika wakati nitakueleza.
Okay. Basi twende tukafuate mbwa wako. Sawa.